Okay, sasa leo wacha tuongelee kuhusiana na utafiti wa soko. Hiki ni moja ya kitu muhimu sana hasa katika biashara, na katika baadhi ya biashara ambazo tayari ni kubwa, kuna kabisa kitengo ambacho ni maalum kwa ajili ya utafiti wa soko, Research and Development Department, ambacho kazi yake kuu, kazi yake maalum ni kuhakikisha kwamba kinafanya utafiti wa sokoni, kuangalia namna soko linavyokwenda na ni bidhaa gani ambazo zinaweza zikatolewa sasa kupelekwa sokoni kulingana na mahitaji ya watu, na kisha wakatengeneza hizo bidhaa na kuweza kuzipeleka sokoni. Kampuni za simu zimekuwa zikitumia vifaa hivi vitu tunavyonunua kama sehemu ya kufanya research and development. Wanachokifanya, wanakusanya baadhi ya taarifa, wanakuomba aidha wanakuomba au hawajakuomba, wanakusanya baadhi ya taarifa kutoka kwenye simu yako, alafu zile taarifa zinatumika katika kuboresha simu zinazokuja. Unashangaa simu uliyokuwa nayo mwanzoni, alafu baadaye unapokuja kununua simu nyingine, hawa watu mbona kama wananijua vile. Kumbe walikuwa wakiangalia baadhi ya apps ulizokuwa ukizitumia, third parties na vitu kama hivyo, then wanaboresha, wanakuja na kitu ambacho ni kizuri zaidi, kitu ambacho wewe mwenyewe ukikitumia unaona wow, yani kampuni fulani wanakuwa wabunifu, wanafanyaje, lakini wanakuwa wanakifuatilia ule mwenendo wako wa baadhi ya vitu ambavyo umekuwa ukivifanya. Kwa mfano, mwanzoni kuna baadhi ya simu ambazo ulikuwa ukinunua simu unatakiwa upakue app ambayo ni itakuwezesha labda kama utakuwa unafanya mazoezi ina record kila kitu, ina rekodi muda uliotumia katika kufanya mazoezi, calories, vitu kama hivyo na vitu vingine vingi sana. Sasa kampuni za simu zimeona hilo na sasa hivi imekuwa ni mojawapo ya basic ambayo wanaiweka kwenye simu. Mwanzoni ulikuwa ukinunua simu unatakiwa kudownload app ambayo itakusaidia kuzuia usiwe disturbed kwenye simu yako. Yaani unapakua ile app. Lakini sasa hivi wanakuwekea moja kwa moja kama feature muhimu sana kwenye simu yako ili usiwe disturbed. Mwanzoni ulipokuwa ukinunua simu unatakiwa kudownload tena app nyingine ya kukusaidia kurekodi kwenye screen. Lakini sasa hivi wanaleta feature tayari imo kwenye simu ambayo inakusaidia wewe kuweza kurekodi direct kwenye simu yako bila kuhitaji kudownload app nyingine. Hivi vyote ni kutokana na vile wanavyokuwa wanaona, ni research and development. Kampuni ya TikTok ilianzisha yani yenyewe imejengwa katika msingi kwamba utengeneze video fupi. Video fupi dakika moja, sekunde 30, sekunde 15, sekunde 30 mpaka dakika moja. Short. YouTube na wenyewe wameona kutokea pale na wenyewe wamekuja na kitu kama hicho. Na sasa hivi shorts, hizi video fupi fupi, kimekuwa ni kitu ambacho almost ni kama sehemu sasa ya maisha yetu. Lakini miaka kadhaa nyuma hakikuwepo kitu kama hiki hapa. Kwa unatengeneza video ndefu dakika 20, dakika 10, lakini sasa hivi video fupi, clips fupi fupi zimepata umaarufu sana katika ulimwengu wa leo. Hii yote ni kutokana na mabadiliko katika soko la dunia na mabadiliko ambayo yanazidi kuwepo katika soko letu na namna ambavyo watu wanakuwa wanazidi kucheza nayo ili kuweza katika kutengeneza kitu ambacho ni bora zaidi. Sasa leo tunazungumzia kuhusiana na utafiti soko, utafiti wa soko, utafiti sokoni. Ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukafanya huu utafiti? Kwa sababu ni hatua muhimu sana katika kukuza biashara, katika kuanzisha na kukuza biashara. Na utafiti huu unakusaidia kuelewa kwa kina soko lako, mahitaji ya wateja, jinsi ya kujitofautisha wewe na washindani wako, jinsi ya kuweza kuwafikia hawa wateja na mambo mengine mengi sana. Sasa kuelewa umuhimu na utafiti wa soko ni kitu muhimu sana.
Kwa hiyo moja ya mambo ya msingi sana unayohitaji kuyaelewa na kuyafanyia kazi mwanzoni kabisa ni nani ni wateja wako unaowalenga, mahitaji na matarajio yao ya wateja wako yakoje, upeo wa wale wateja wako kwa soko ukoje, na mwelekeo na mtindo wao wa maisha ukoje. Hayo ni mambo ya msingi sana ambayo utahitaji kuyapata. Lakini pia katika kufanya tafiti za soko utahitaji kupata ripoti za sekta ya biashara ambayo unaifanyia kazi, takwimu mbalimbali za mashirika na serikali, makala na tafiti kutoka katika vyuo mbalimbali kama zipo kuhusiana na soko lako, kuhusiana na eneo, industry ulipo, ripoti za makampuni ambazo zipo katika industry yako kama zenyewe zimefanya tafiti mbalimbali na kuna ripoti ambazo zipo, unaweza ukazitumia pia kama sehemu ya wewe kufanyia huu utafiti wako unaofanya. Sasa baada ya hapo, kinakachofuata sasa ni kukusanya taarifa za msingi. Taarifa hizi unaweza ukazikusanya mwenyewe kwa kutumia mbinu kama vile kufanya dodoso. Hapa utatumia dodoso au inaweza kuwa pia tafiti za mtandaoni au tafiti za ana kwa ana za kuongea na wateja na kuwapa hizo dodoso na kisha wateja wakaweza kujaza, au unaweza ukafanya mahojiano na wateja, wataalamu katika eneo husika, washirika wa biashara, wote hao ukaweza kuongea nao na kuweza kupata ABCD za bidhaa zinazoweza kuwa ni bidhaa nzuri sokoni. Tatu, inaweza kawa ni kufanya vikao na vikundi mbalimbali, kuandaa vikao vya majadiliano na wateja ili kupata maoni kuhusiana na bidhaa au huduma unazozitoa au huduma ambazo unaweza ukazitoa. Then unaweza pia ukawatumia wateja. Kwa mfano kama tayari unafanya biashara, kuna maoni ambayo unayapata kutoka kwa wateja moja kwa moja. Hivi kitu fulani mkifanyia kazi, mkiboresha eneo fulani, mkija na kitu fulani, hivi vyote, haya maoni yote sio maoni ambayo wewe unapaswa kuyachukulia poa. Unapaswa kuyapa kipaumbele na kuangalia ni kwa namna gani haya maoni unaweza kuyaboresha na kuweza kutengeneza kitu ambacho ni bora zaidi. Hilo lilikuwa ni jambo la tatu. Kumbuka jambo la kwanza nimesema kwamba utahitaji kuelewa, kwanza kufanya utafiti, nani wateja wako, mahitaji ya msingi sana, kwanza kuelewa hilo soko lako. Pili, kutafuta taarifa zinaitwa secondary, kutoka kwenye vyanzo vya sekondari, secondary sources, ripoti kutoka katika biashara mbalimbali, takwimu za serikali, makala na tafiti mbalimbali, ripoti kutoka katika kampuni. Then sasa tunakuja katika hatua ya tatu ya kukusanya zile taarifa. Then baada ya hapo tunakuja katika hatua ya nne ambapo ni kuhakikisha kabisa unalitambua soko lako vizuri. Ni muhimu kuelewa wateja wako walengwa, halafu uanze sasa kuligawa soko lako kulingana na maeneo, kwa mfano jiografia, maeneo walipo wateja, demografia kulingana na umri, jinsia, kipato, elimu au hali ya familia. Then kulingana labda kigezo cha saikolojia, inawezekana labda mtindo wa maisha, maadili, maslahi ya wale watu, au kulingana na kigezo cha tabia, tabia za ununuzi, wananunua kwa kiasi gani, uaminifu kwa bidhaa, matumizi. Hapa sasa unakuwa unaligawa soko lako, na hili litakusaidia kutokana na ule utafiti uliofanya, bidhaa wanazozitaka, lakini vitu wanavyovitaka, namna ambavyo watu wapo tayari kuspendi hela. Hivi vyote vitakusaidia sasa wewe baada ya kuwa umeligawa hili soko lako kuweza kuwafikia wale watu sahihi, watu wanaoweza kufanya maamuzi na watu wanaoweza kuingiza faida kubwa kwa biashara yako. Lakini pia utachambua sasa ushindani. Ni nani washindani wako wakuu, wanatoa nini na wanatoa kwa bei gani, wanatumia njia gani za masoko na za mauzo, wateja wao wanaonanaje nao na vitu kama hivyo. Sasa utachambua hizo data baada ya kuwa sasa umezipata, kwa sababu kukusanya data ni sehemu moja muhimu sana, lakini sasa ni Kuchambua hizi data ulizozipata ni sehemu nyingine muhimu sana. Kwa hiyo utachambua hizi data kuona ni data zipi ambazo unaweza kuanza kuzifanyia kazi, kisha utafanya maamuzi yenye msingi sasa. Maamuzi gani ambayo kutokana sana na uchambuzi wako, ni maamuzi gani ambayo unachukua sasa. Kutokana na haya maamuzi, labda kuna baadhi ya vitu utarekebisha, utabuni huduma zako, utaboresha, utatengeneza mkakati bora kufikia soko, utatambua fursa mpya za kibiashara zilizopo na utapanga mipango ya muda mrefu ya namna ya kuendelea kulifikia soko katika namna ambayo ni bora zaidi. Kisha utaanza kufanyia kazi ule utafiti ulioupata, huku ukizidi kuboresha zaidi na kuja na njia ambazo ni bora zaidi ambazo zitakusaidia wewe sasa kuweza kulifikia hili soko na kuweza kujitanua zaidi ili kuweza kupata matokeo ambayo ni bora zaidi. Kwa leo tuishie hapo. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele. Endelea kujifunza zaidi kutoka kwetu kupitia www.songambele.co.tz.